Time na Aryan Simba.
Mapenzi ni upofu. Mapenzi humfanya mtu kuwa kiziwi. Mapenzi humfanya mtu kutomsikia wala kuona chochote pale anapompata mtu anayemjali na kumpenda kwa dhati. Hapo kale walitokea watu wawili wanaopendana sana. Watu hao, bahati mbaya, mmoja wao alikuwa ni kipofu, haoni. Kipofu huyo alikuwa ni binti. Kijana yule alimpenda sana binti yule, hakujali upofu wake, alimjali kwa kila kitu, alimpenda na kuhakikisha kuwa hadharauliki na wala kutothaminiwa. Mapenzi yale yalimfanya binti yule kuwaza mengi, na siku moja alimwambia kijana yule, natamani, natamani, natamani angalau siku moja niweze kukuona japo kwa dakika moja, maana unanipenda kwa dhati. Maneno yale yalimfanya kijana yule kuweza kufikiria mbali na kufanya uamuzi uliotumwa na moyo wake. Basi ikapita muda, binti yule siku moja aliweza kuamka na kuweza kuyafumbua macho yake. Aliweza kuuona mwili wake, aliweza kuuona mguu wake, aliweza kuona pale alipokaa. Alifurahi sana na kutokwa na machozi ya furaha, maana kuamini kama ipo siku atauona tena ulimwengu. Basi binti yule alihitaji kumuona tena mpenzi wake. Mpenzi wake alikuja akiwa haoni tena. Binti yule alimkataa na kumkana kabisa. Alisema, huyu si mpenzi wangu, maana mpenzi wangu alikuwa anaona. Kijana yule aliumia sana, alilia sana na kupotea kusikojulikana. Basi ilipita muda ambapo binti yule aliweza kupata ujumbe na kugundua kuwa yale macho aliyonayo ni ya mpenzi wake, anaona kutokana na mpenzi wake. Aliyakumbuka maneno ya mpenzi wake aliyomwambia, ipo siku tutaona wote, ipo siku tutatembea wote na kuweza kushuhudia ulimwengu. Aliumia sana na kulia sana, lakini tayari alikuwa kishampoteza ampendaye kwa dhati. Masimulizi haya yanatufundisha mengi. Amempenda akayatoa macho yake na kumpa ili aweze kuona. Binti hakuweza kurudisha wema ule mapema. Je, ataweza kumpata atayempenda kwa dhati kama yule?